Wakabembelezwa hapo, lakini mwisho akasemaje? Idhhab anta wa rabbuka faqatila. Musa, nenda wewe na huyo Mola wako, huyo Mola wako, nendeni mkapigane, nendeni mkapigane nao. Ha? Faqatila. Alafu inna hahuna qa'idun. Sisi tuko hapa tumekaa. Mkiwashinda wale, sisi tutakuja na virago vyetu. Tutaingia. Kuna jeuri zaidi ya hiyo? Wana wa Israeli. Sasa nyinyi mwashangaa hao wana wa Israeli kwa jeuri waliofanya. Sisi kuna mambo mangapi tumeamrishwa na Mtume swalla alayhi wasallam? Tukakataa hivi hivi. Mangapi? Bwana fanyeni hivi. Bwana kwa lazima bwana. Lazima. Bwana dini ya vipi sasa hivi? Hatufanyi hivi. Wabisha kabisa watu wa jasho, mapovu ya kutoka. Wapingana na jambo ambalo amelifunza mtume wako, amekuelekeza fanya hivi, kata kucha. Si umeelewa? Min alfitra, kata kucha zako. Basi kucha tu wala zangu mwenyewe. Wabishana na mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Nimetoa mfano tu, lakini kuna mambo mengi ya kuyapiga mfano ambayo sisi twaminyana na mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi tunasikitika, kuna hapa ni Israeli kwa watu wabaya kabisa. Hata wewe ungeambiwa nenda ungekataa. Ungekuwepo ungekuwa katika wale waliokataa.